Baby, kwa serious basi. Unajua jinsi gani nakupenda. Sasa hiki unachoanza kuniambia mimi sikielewi. Kwani mtu ukiwa unajisikia hivyo vibaya?
Uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa idreamsmedia, leo katika iDream Update tumepata kuandalia habari zilizofika hii leo, ikiwa ni pamoja na penzi kati ya mwanadada Mashalove pamoja na mwigizaji Jimmy Mafufu limeingia shubiri baada ya wawili hawa kuvuja kwa voice note na chats zao, ambayo inanukuliwa kwa voice note ilikuwa ni ya Jimmy ikisema, baby, unajua mimi nakupenda, unadai unajisikia vibaya na kichefuchefu, pengine ikawa hata ni malaria, si unajua unafanya mikazi mingi na unachoka, lakini unajua mimi nina familia eh? Ilikubidi ucheze kwa step. Fanya ukapime. Kama ukikuta ni mimba, hata ukatoe. Ndipo mwanadada Mashalove alivyoamua kuja na ujumbe mzito kuonesha kutokupendezwa na voice note alotumiwa na mwenza wake. Ujumbe huo unasomeka kama ifuatavyo: Wacha ifike muda niongee ukweli na dunia ijue. Nimekuvumilia sana na kukuheshimu, ila sasa unaniona mimi mjinga. Unanifanyia mambo ya kijinga, ukiamini kuwa labda mimi ni tahira, chizi, siwezi kufanya lolote. Najua wewe ni mtu mzima na una familia na unajiheshimu na una mtoto wa kike. Vaa viatu vyangu kwa mtoto wako akafanyiwa mambo kama haya. Kwa hili sitakuacha. Nitahakikisha naweka mabaya yako yote hadharani. Ulikuja kwangu kwa maneno mazuri na ukaniahidi mambo kibao, lakini malipo yake unanijibu jeuli na kuniblock ukidhani umewin. Sasa nina video zako zote za ndani tukiwa wote, ushahidi wa SMS pamoja na voice note zote. Wacha dunia ijue wewe ni mnyama kiasi gani uliyejificha katika kivuli cha kujifanya unamjua Mungu. Jimmy Mafufu, wewe ni nyoka, ni mbwa, haufai kabisa. Kama mimba ni yangu na mimi ndo nitajua ninafanya nini. Sitakusumbua kwa lolote eti nitoe mimba. Je, mamako angekutoa ungelala na mimi saa ngapi? Ila nachotaka dunia ijue wewe baba ni malaya kiasi gani na ni katili mwenye roho mbaya. Ni mara kadhaa umekuwa ukinilazimisha nifanye na wewe kinyume na maumbile. Nilijaribu kukataa na niliweza kukataa, lakini malipo yake unaniambia mimba ni malizane nayo mimi na kusema utanionyesha na nitakoma. Sasa kipigo ulichonipa haitoshi kukoma. Nasema tutaoneshana kama mbwai na iwe mbwai, na nitatoa kila kitu. Huu ni mwanzo tu. Ilisomeka hivyo kutoka kwa Mashalove kuwa hakupendezwa na majibu aliopewa na huyo mwenza wake Jimmy Mafufu. Basi ni hii leo katika iDream Update tumekuandalia hicho kilichofika mezani petu. Kwa habari nzuri pendwa kama hizi, usisite kusubscribe YouTube channel yetu iDream Media. Ni mimi mtangazaji wako bora pendwa muda wote, It's Official Charming Brilliant TZ. Nakupenda guys, see you tomorrow. Ni iDream Media tumekuja kukiwasha kisasa zaidi.
Baby, kwa serious basi. Unajua jinsi gani nakupenda. Sasa hiki unachoanza kuniambia mimi sikielewi. Kwani mtu ukiwa unajisikia hivyo vibaya, sijui kutapika ndo mimba? Siku hizi mtu ukiwa na malaria tu unaweza kuwa unatapika. Alafu wewe una makazi mengi sana, ulali mtu kila muda huko huku mara huku. Hii utakuwa uchovu tu. Kama vipi wewe nenda akapime kwanza, alafu ndo tutajua. Alafu mimi nitaka tu nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba sikupendi, lakini unajua mimi nina familia na nini. Haya mambo ya mimba kwenye mahusiano yetu haya hayatakiwi haya. Wewe nishakwambia ni mtu mzima, cheza kwa step, angalia maisha yako yanaendaje. Hii mambo ya mimba hii wewe achana nayo. Wewe angalia kama itakuwaje vipi. Ukiona una mimba kweli unaweza hata ukatoa.